Naam, asante sana Madu kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Lulu za Injili nikiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njoro, ni hapa mkoani Kilimanjaro mjini Moshi, ambapo hii leo kuna tukio la pekee sana la kwaya ya vijana ambao wanatimiza miaka miwili tangu imeanza, na kwaya hii leo wanasherehekea wakimsifu Mungu, lakini kuimba pamoja na kwaya jirani kutoka katika makanisa mbalimbali ya mjini Moshi katika kipindi cha Lulu za Injili. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, popote pale ulipo na kualika utege sikio lako, lakini pia ututazame na usiondoke hapo ulipo ili uweze kubarikiwa na nyimbo mbalimbali kutoka kwa kwaya hizi ambazo nitakuletea hii leo kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro, ni hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Nikualike usitoke hapo ili uweze kusikia na kubarikiwa. Mimi jina langu naitwa Abel Sebastian Kinyongo, katika kamera yuko Abraham William, na hapa ninaye mzee ambaye anaweza kutupatia ombi. Mzee, kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji, unaitwa nani?
Naitwa Mzee Simon Msuya.
Mzee Simon Msuya, wewe unasali kanisa gani?
Nasali kanisa la Majengo SDA Church.
Kanisa la Majengo.
Ndio.
Kanisa la Majengo lina kwaya ngapi?
Lina kwaya tatu.
Tatu.
Ndio.
Na hapa tunayo kwaya yoyote ambayo imefika?
Ya Sayuni ipo hapa, ndio.
Sayuni. Sayuni wako hapa.
Wako hapa.
Asante sana, huyo ni mzee Msuya, na sasa nimwalike aweze kutupatia ombi tunapokwenda kuanza kipindi chetu hivi leo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa muda huu mzuri ambao umetupatia kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinaendeshwa na vituo vyetu vya utangazaji vya Hope Channel na Morning Star Radio. Tunakushukuru maana umetupa nafasi hii katika kanisa letu la Njoro. Hebu Baba utawale sasa vipindi hivi na wafanye watu waendelee kusikia nyimbo hizi za Lulu ya Injili, maana nyimbo ambazo zinakutukuza. Endelea kubariki vituo hivi, endelea kutubariki sisi, bariki wanakwaya wote, bariki washiriki walioshiriki, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Namna kwa sasa ni kualike mpenzi mtazamaji popote pale ulipo utege sikio, lakini pia utazame kwaya hii ya Njoro Family kutoka hapa tulipo, ni katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo unakwenda kusikia nyimbo mbili. Karibuni.
Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize. Dunia hii imefika mwisho wake, watu wamependa fedha Bize, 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 jioni bize, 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 asubuhi bize, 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 mchana bize, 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 jioni bize, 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 bize. Maombi na kusoma neno vimepungua, watu wamependa fedha kuliko Mungu, hawana muda na ibada za familia, wamependa kazi zao kuliko Mungu. Maombi na kusoma neno vimepungua, watu wamependa fedha kuliko Mungu, hawana muda na ibada za familia, wamependa kazi zao kuliko Mungu. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize.
Haleluya! Naam, hao ni kwaya ya kanisa hili, kwaya ya Njoro Family ambao wamekuletea wimbo maarufu kabisa, Bize Bize Bize. Watu wako bize. Unaitwa nani?
Naitwa Nelson Amani.
Nelson Amani. Nani mtunzi wa wimbo ulioondoka hewani hivi sasa?
Mtunzi wa huu wimbo anaitwa Joyce.
Joyce.
Yes.
Hayuko hapa.
Lakini Joyce hayuko hapa.
Hayuko hapa.
Ndio.
Ninawaza tu kwamba kwa nini aliwaza kutunga wimbo wa Bize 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 Bize. Na huu wimbo unaonekana ni wimbo mnaoupenda pia sana.
Ndio.
Kwa nini?
Huu wimbo tunaupenda sana kwa sababu unagusa katika nyanja za maisha ukilinganisha na hali ya kiroho. Kwa hiyo kila mtu anapenda kuwa bize, lakini anashauriwa asiwe bize kwa sababu Mungu aliyetupa uhai anasema tumtumikie. Kwa hiyo tunakumbushwa tusiwe bize na maisha.
Mimi nasema tuwe bize, lakini tujitume pia katika mambo, tuwe bize pia katika mambo ya kiroho.
Uko sahihi kwamba tuwe bize, lakini tusiwe bize tukapita mambo ya kiroho.
Na pengine kwa hili ilianza rasmi kuimba mwaka gani?
Hii kwaya ilianza mwaka 2013.
Ilikuwa kwaje?
Hii kwaya wakati kwaya ya kanisa ya Njoro walisafiri kwenda kwa ajili ya shughuli ya kiinjili kule nchini Kenya, kule Nairobi. Kwa hiyo kanisa likawa limebaki hakuna kwaya.
Mkasimama tu.
Sasa hii kwaya ikakusanya wale waimbaji wa zamani waliokuwepo kipindi hicho, Na wale wazee ambao walikuwa wanaambiwa kwamba wanafahamu zile nyimbo za kwaya kanisa za zamani waje wapite hapa mbele waimbe.
Wakaimba wimbo gani unaitwa?
Kwa hiyo kulikuwa na nyimbo kama Emmanuel,
Nyimbo za zamani kabisa za kwaya ya kanisa.
Sasa ya
Na ndizo zikasababisha kwaya ya Njoro Family kuwepo sasa.
ndio zilipendwa.
Hizo zinaitwa Zilipendwa. Na sasa sioni wazee zaidi, na waona kina Mzee Kanana na nani ndio tu ambao wako hapa. Wazee zaidi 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 wako wapi?
Wazee wapo, kuna mmoja tena umemsahau yuko upande ule pale, ila kwa leo hawajaja wote, lakini wapo wachache.
Naam. Na kwaya hii ina waimbaji wangapi hadi hivi sasa?
Sasa hivi tunafika wanakwaya 60.
60.
Ndio.
Wote wako hai ama wengine wanakuja kwa kubip?
Wanakwaya wapo hai, lakini kama ilivyo kwenye Injili saa zingine kuna wengine wakipata misukosuko wamebaki, lakini wale ambao ni active kabisa wanafika kwenye 55. Hao wengine ni kama waliosafiri ambao hatuko nao, wamesafiri kidogo.
Na mtazamaji na msikilizaji yuko tayari kusikia kutoka kwako ya kwamba sasa mnayo matoleo mangapi ya audio na matoleo mangapi ya DVD?
Mpaka sasa tunazo audio mbili. Audio ya kwanza ndo hii hapa inaenda kwa jina la Bize Bize ambayo na DVD yake inaenda kwa jina hilo hilo.
Naam.
Alafu ya pili tayari tumekwisha kurekodi audio yake na DVD yake ipo inakaribia kuja, tayari tumeshafanya shooting. Kwa hiyo tunasubiria tu.
Unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji sasa anayekutazama na kukusikia kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio?
Mimi namwambia mtazamaji kwamba aache kuwa busy na mambo ya dunia, awe busy na kazi, lakini asisahau kwamba anatakiwa kumtumikia Mungu.
Haleluya watu wa Baba. Hebu tuwapungie mkono kwaya ya Njoro Family. Ni Njoro Family hao na wimbo huo mzuri kabisa ambao wanaondoka hewani hivi sasa. Na ninaileta kwako kwaya ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro. Wakati wanaondoka jukwani hivi sasa, Mzee Mnango, tafadhali nikuite hapa mbele wakati tuna kwenda kusikia tena kutoka kwa kwaya ya kanisa hili. Mzee, habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Nafurahi sana kuwepo nawe katika kipindi hiki cha Lulu za Injili katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro. Kwa majina halisi unafahamika kama nani?
Kwa majina ninaitwa Alfred Komba Mnango.
Nini maana hilo neno Mnango au majina Mnango?
Ni majina ya ukoo.
Naam.
Ndio.
Hujawahi kuuliza maana yake?
Well, sijauliza maana ya Mnango nini kwa Kisambaa. Lakini najua mimi ni ukoo wa Mnango wa kabila la Wasambaa.
Wewe nimepata taarifa kwamba umekuwa mwimbaji wa muda mrefu sana katika kwaya ya kanisa hili. Inaitwa kwaya ya kanisa.
Ndio.
Pengine umeanza mwaka gani kuimba katika kwaya hiyo?
Kwaya hii ya Njoro, safari hii nimeanza kuimba tangu mwaka 2009.
Ilikuwa kwaje?
Ni baada ya kuwa niko hapa Moshi. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Nilivyostaafu nikarudi hapa, basi nikajiunga na kwaya hii ya kanisa.
Na unakutana na changamoto gani? Wewe ni mzee, unaimba katika kwaya yenye watu wa rika tofauti, vijana, lakini pia wazee wenzako, lakini pia wenye hulka tofauti. Unapata changamoto gani kuwepo katika kwaya kama hii?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi sasa sijakumbana na changamoto ambayo ninaiona kwamba ni tatizo. Moja ni kwa sababu ya uzoefu wa kazi nilizokuwa nazifanya kabla nikiwa mtumishi wa serikali. Sasa hapa niko nyumbani, nimepumzika. Wengi wa waimbaji wetu ni vijana, wengine wakiwa ni wajukuu, wengine wakiwa ni watoto wangu kwa umri.
Na unafanya nini ili kuendana nao katika mambo mbalimbali?
Ninaendana nao kwa sababu ninajishusha, tunakuwa tunalingana.
Naam.
Wote hapa ni marafiki zangu.
Ndio.
Ndio.
Haijalishi ni mkubwa ama mdogo.
Hapana. Hapana.
Wote mnaendana.
Tunaendana vizuri.
Na kwa nini unaendelea kuimba hadi hii leo? Wako wazee kama wewe ambao wameshatulia sasa hawashughuliki na uimbaji.
Uimbaji ni ibada.
Naam.
Kama walivyoeleza waelezaji, Mchungaji na aliyekuja leo kama mgeni rasmi, na kila aliyesimama hapa kueleza, alitueleza ni kwa nini tunatakiwa tuimbe. Hapa tunafanya zoezi, nitaimba hapa na Mungu akiniwezesha nitaimba mbinguni.
Una wito gani kwa wale ambao pengine ni vijana zaidi ama ni watoto ambao wana nguvu zaidi, lakini pia wale ambao ni wazee, hata wazee zaidi yako, lakini hawajihusishi na kazi hii ya uinjilisti kupitia nyimbo?
Wito, hakuna wazee kule mbinguni, wote tutakuwa vijana. Kwa hivyo anza kufaidi uimbaji ukingali katika ulimwengu huu.
Nakushukuru sana Mzee Mnango na Mungu akubariki.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ujumbe huo, mbinguni hakuna uzee. Wote tutakuwa tukimsifu Mungu. Na nikwambie tu ya kwamba mbinguni ni kuimba umtakatifu, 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 utukuzwe, utukuzwe. Hiyo ndiyo staili ambayo tutaifanya kule. Hata kama hujui kuimba, utajifunza wimbo wa Musa na mwana kondoo, nawe utaimba. Na hivi sasa basi ni kualike tena usikie wimbo kutoka kwa kwaya hii ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro, kwaya ya kanisa. Wanakuja na wimbo wao hivi sasa, kisha nitakuja kwako tena kwa mazungumzo zaidi.
Kila siku ni mapambano, mapambano makali kati ya wema na uovu, katika dhamira mioyoni. Tuyaonayo, tusikiayo ni matokeo ya pambano hilo. Tuyasemayo, tuyatendayo ni matokeo ya pambano hilo. Kila siku ni mapambano, mapambano makali kati ya wema na uovu, katika dhamira mioyoni. Tuyaonayo, tusikiayo ni matokeo ya pambano hilo. Tuyasemayo, tuyatendayo ni matokeo ya pambano hilo. Sema, sema nasi Bwana, Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako. Sema, sema nasi Bwana, Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako. Yesu shujaa wa pambano, mtafute daima, omba usiku na mchana, mapito yetu anayajua, yuko atulindaye daima, mpambanaji aliye mshindi, yuko atulindaye daima, mpambanaji aliye mshindi. Yesu shujaa wa pambano, mtafute daima, omba usiku na mchana, mapito yetu anayajua, yuko atulindaye daima, mpambanaji aliye mshindi, yuko atulindaye daima, Aliye mshindi. Sema, sema nasi Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako. Sema, sema nasi Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako. Sema, sema nasi Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako. Sema, sema nasi Bwana, useme nasi, unong'oneze mioyoni mwetu kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa, tuseme na kutenda mapenzi yako.
Na mpenzi mtazamaji, hizo ni sauti nzuri kabisa za kwaya ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro, ni hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo tuko katika kipindi cha Lulu za Injili. Kama tu ndio unajiunga nasi na umesikia wimbo mzuri huo, na ninatamani pia kusikia kutoka kwa watu wachache hapa. Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Naitwa Gadson Sadiki Mdee.
Oh, Gadson Sadiki Mdee, wewe umeimba katika kwaya hii tangu mwaka gani?
Naam, tangia mwaka 1999 mwishoni.
Wakati huo ulikuwa unatoka wapi?
Wakati huo nilikuwa natoka kanisa la Lutherani, ndio nimekuwa muumini mpya wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na moja kwa moja baada ya kubatizwa tu nikajiunga na kwaya hii.
Haleluya.
Amen.
Uliguswa na nini hasa kujiunga na kwaya? Ndio tu umetoka huko ulikotoka na sasa umejiunga na kanisa, unajiunga na kwaya.
Moja ya sifa mojawapo ya kujiunga na kwaya hii ilikuwa ni uimbaji tu. Nilikuwa nikivutiwa na uimbaji wao, hivyo nilipata marafiki katika kwaya hii, wakanivuta kanisani, nami nikabarikiwa na uimbaji, nikatamani kujiunga na kanisa hili.
Na nimekuona huko mstari wa mbele sasa katika kuwafanya hata vijana wasonge mbele. Pengine ni kwa nini?
Naam, nimejifunza kwamba uimbaji ni ibada. Hivyo kama uimbaji ni ibada, sina sababu nyingine ya kufanya nisiimbe. Ndio maana ninatamani kila anayewiwa na anayeguswa asiache kuimba, akitambua kuwa uimbaji ni ibada.
Na unawaambia nini wengine wote wanaokutazama hivi sasa na kukusikia kupitia chombo hiki?
Napenda kuwaambia na kuwaalika katika programu nzuri ya uimbaji. Kila anayeguswa anapaswa kujiunga na kwaya. Itatusaidia kwanza, kwenye uimbaji huwa huzeeki, ni sehemu ya mazoezi. Kuna vitu vingi tunavyovipata kwenye kwaya, mojawapo ni ibada tunazozifanya mara kwa mara, ambako sehemu nyingine huwezi kuipata. Hivyo kama mshiriki, mtu yoyote ambaye anajisikia kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu ajiunge na kwaya.
Kwa hiyo ukiimba uzee unasogea kidogo.
Unasogea.
Unakemea uzee unapoimba.
Haleluya. Huo ukweli.
Na kama tu ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Lulu za Injili, tukiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njoro mkoani Kilimanjaro, ni hapa mjini Moshi.
Na nyuma yangu hivi sasa ninao kwaya ya vijana wa kanisa hili ambao hii leo ndio wanaadhimisha miaka miwili tangia wameanzisha kwaya hii. Hamjambo? Hawa watu ukiwatazama hata kwa umbo ni kama wanalingana lingana hivi. Nilifikiri mwalimu atakuja mrefu, kumbe na wewe ni mfupi kama waimbaji wako. Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Kwa majina naitwa Peter Liston Kanana.
Peter Liston Kanana.
Kanana. Ndio.
Ilikuwaje ukawa mwalimu wa kwaya hii?
Siwezi nikasema kwa juhudi zangu mimi au kwa juhudi za wazazi wangu, hapana. Ila ni Mungu tu mwenyewe ameona kwamba nafaa kuwa mwalimu wa hii kwaya, basi nikawa.
Na unatumia nini katika kutunga nyimbo?
Katika utunzi wa nyimbo tunatumia mara nyingi vitabu vikubwa ambavyo tunatumia vitabu vya nyimbo hivi vikubwa hivi vya note ndio tunatumia mara nyingi katika uimbaji wetu wa kwaya.
Oh.
Yes.
Ilikuwa kwaje mkaamua ninyi kuja na mfumo huo?
Tuliamua kuleta kitu cha tofauti katika kanisa letu, lakini pia katika mtaa wetu huu wa Majengo. Kama vijana lazima tuje na njozi mpya. Sasa tukaamua kuja kwa design ya note.
Mnagundua kuna nini katika hiyo aina ya uimbaji mnayoimba hivi sasa?
Tumegundua vitu vingi sana.
Naam.
Kwa maana tunaposimama katika jukwaa sehemu yote ile, yani hata kabla tujamaliza kuimba ni amina za kutosha, kwa maana tumekuja kwa uimbaji tofauti.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa maana hiyo hata ndani ya kanisa mmekuja na uimbaji tofauti ambao unawagusa ambao wale ambao pengine hawapendi zile nyimbo za Njoro Family na nyimbo za kwaya ya kanisa.
Ndio, ndio, ndio.
Na mpenzi mtazamaji, umeyasikia hayo ya kwamba maana halisi ya kuwa na kwaya hii ni kuhakikisha kwamba kila mmoja katika kanisa hili au ama katika jiji hili la Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla anapata kile ambacho anakihitaji, mfumo mwingine wa uimbaji, kwa maana kwamba hamtumii kiki ama beat katika nyimbo zenu.
Hapana, tunatumia piano.
Piano peke yake.
Ndio, piano.
Ninashawishika kuuliza zaidi, lakini hebu imbeni wimbo mmoja kisha baadaye nitarejea kwa mazungumzo zaidi.
Shukrani sana.
Bwana ni nuru, sitaogopa, usiku mchana yupo karibu, ni Mwokozi wangu toka dhambini, Roho huleta hakikisho kwangu. Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza. Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza. Bwana ni nuru na nguvu yangu, najua kwake nitakuwa mshindi. Unyonge wangu atanifunika, kwa imani yeye ataninua. Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza.
Vyote kwangu, hapana giza machoni pake, ni mkombozi na mfalme wangu, taimba sifa na malaika.
Haleluya! Natamani na mimi niimbe, lakini basi siufahamu wimbo huu. Wakati mwingine pengine nitatamani nami nijifunze niimbe kama wanavyoimba. Hawatumii kiki, hawatumii biti, lakini sauti zinafika, tena sauti zenye mguso wa kina. Haleluya! Ni kwaya ya vijana wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro, ni hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwalimu, tena nikuite hapa tafadhali. Kwa mfano wimbo huo uliopita, ilikuwa kuwaje ukaamua kutengeneza kama wimbo kama huo, au sio wewe?
Naam. Kwa kuwa hapo mwanzo nilikwisha kuambia kwamba nyimbo zetu nyingi tunaimba nyimbo za kitabu, za kitabu kikubwa. Hivyo tunaamua kuzichukua na tunasoma maudhui na ujumbe ambao uko pale, alafu tunaamua kujifunza kama vijana ili tuwaletee washiriki nao wajue kile ambacho kipo katika wimbo huo.
Kwa hiyo wimbo huo umetoka katika ni wimbo namba ngapi?
Ni wimbo 316. Kitabu kikubwa, ndio.
316, kitabu kikubwa.
Ndio.
Oh, unamwambia nini mtazamaji hivi sasa anayekutazama?
Namwambia kwamba Bwana ni nuru katika maisha yetu, na ndio maana waimbaji hawa vijana wameamua kuwaimbia kwa design kama hiyo. Lakini kama una kipaji cha kuimba na una kipawa pia cha kuimba, mtumikie Mungu wako, kwa maana wapo ambao wanakitafuta kipaji kama hichi lakini hawakipati. Kwa hiyo mwimbie Mungu ungali ukiwa hai.
Unafanyaje ili kupata nafasi ya kuja kufundisha kwaya na kuimba kwaya pamoja na kazi zako ambazo unazifanya?
Katika kazi yangu, bahati nzuri hapo ninapofanya kazi ni mtu ambaye ananielewa kwamba kwanza anajua kwamba mimi mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo siku za kwaya na muda wa kwaya unapofika, yeye hana mashaka na mimi, ananiruhusu kwenda na mimi nakuja kuungana na kwaya wenzangu, tutakuja kufanya mazoezi.
Unakutana na changamoto gani unapofundisha nyimbo kwa vijana wenzako ambao wengi wao mmelingana umri, hata wakati mwingine wanaweza kuona si huyu huyu Kanana tuliye naye siku zote?
Changamoto zipo nyingi kwa kweli, lakini bahati nzuri Mungu amenisaidia kunipatia hekima na amenipatia pia, tuseme kuna ile hali ambayo nikiongea wananisikiliza, userious fulani ambao ninao. Kwa hiyo mara nyingi hata ninapokuwa nao huko nje kuacha mazoezi, tunakuwa hali ya kawaida, lakini ninapokuwa katika mazoezi nakuwa serious na nakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anasaidia kwa design kama hiyo, na tunafanya mazoezi bila utani wowote.
Ninyi ni vijana, mmeanzisha kwaya na kwaya inafanya vizuri, mna kwaya ya Njoro Family, mna kwaya ya Njoro ya kanisa, lakini mna viongozi wa kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine vijana mngeona sasa sisi tumekuwa katika kiwango cha juu sasa, hatuwezi kufata kile ambacho wengine ama wanasema. Hilo unasemaje wewe?
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu sisi wenyewe tumetolewa chini na wazazi wetu hawa. Kwa hiyo hata kwa design kama hii tunavyoimba hatuwezi tukajikweza na kupanda juu, kwa maana hata katika Biblia inasema ajikwezaye atashushwa. Sasa sisi hatuwezi kujikweza, bali tunaamini kwamba tunayemwimbia ni Mungu, na ndio maana tunazidi kuimba.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, baadaye nitamuita mwenyekiti wa kwaya hii ili aweze kuzungumza machache, na hivi sasa usikie wimbo mwingine kisha nitarejea.
Nimeamua kuuvua utu wangu ule wa kale, nimemwona anipendaye, aliyepigwa mimi nipone, aliyekufa kwa aibu kuu, kwa vile anavyonipenda. Nitashuka mpaka Yordani, pale penye maji mengi, nizamishe utu wa kale, nitembee na Mwokozi. Nitashuka mpaka Yordani, pale penye maji mengi, nizamishe utu wa kale, nitembee na Mwokozi.
Maji mengi ya mto Yordani, Mwokozi alinionyesha pale Roho alipotua begani mwake. Siku ile Baba Mungu aliposema, ndiye mwanangu, msikieni.
Nitashuka mpaka Yordani, pale penye maji mengi, nizamishe utu wa kale, nitembee na Mwokozi. Nitashuka mpaka Yordani, pale penye maji mengi, nizamishe utu wa kale, nitembee na Mwokozi.
Haleluya!
Naam, ni kwaya ya vijana wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Njoro, ni hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo hii leo wanaadhimisha miaka miwili tangia kwaya hii imeanza ama kuanzishwa. Na umesikia wimbo huo kutoka kwao, na ni wimbo mmoja ambao kwa kweli unagusa, wimbo ambao naamini ya kwamba popote pale ulipo umesikia, na wewe tu ni kufanya mabadiliko pale ambapo umeelewa na kusikia. Haleluya jamani. Mbarikiwe sana kwa kuwepo nami hapa. Wengi wenu hapa ni wanafunzi ama ni wafanyakazi? Wanafunzi. Mzee Kakore, kwa jina la kwanza unaitwa nani?
Naam. Ernest.
Ernest Kakore.
Ndio.
Kwa nini umekuwa mwenyekiti wa kwaya hii ya vijana hawa ambao ndio tu wanachipukia sasa?
Nadhani kanisa linaona mimi bado ni kijana pia sana. Unaweza ukaonekana umri ni namba tu, lakini mawazo na utendaji ukawa vijana na ikapendeza kuwa kijana.
Naam. Haleluya.
Amina.
Unafanya nini sasa ili kuendana nao ukizingatia kwamba hawa wako katika umri wa kukua?
Nadhani inanisaidia mimi kuwa pamoja nao, maana tunaweza kwenda vizuri pamoja katika mawazo yao. Tuna huu ulimwengu sasa hivi unatakiwa uende mbio zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kuwa pamoja na vijana hawa tunafanya kazi pamoja inatusaidia wote wawili kiroho kwenda haraka zaidi, na wao kiumri wanapoendelea kukua wanakuwa wakimjua Mungu vizuri zaidi.
Ninatambua kwamba kwaya kama hii ni kwaya ambayo ina vijana wengi ambao wengi wao ni wanafunzi, lakini pia wengi wao wanaweza wakawa wale ambao wanahamahama kulingana na shughuli mbalimbali, wengine ndio wanaanza, wengine ndio wanahitaji. Sasa unafanya nini ili kuhakikisha kwamba kwaya haipungui, inaendelea kufanya kazi kama kwaya nyingine ndani ya kanisa?
Utaratibu wa kanisa ni mzuri. Kwanza huwa wanaandikishwa wanakwaya tangu Januari.
Naam.
Kwa hiyo hata kama wengine wanaenda vyuoni walishaandikishwa, muda wanapokuwepo tunaendelea kufanya nao mazoezi, na wale ambao wengine wanatoka, kwa hiyo kuna ambao sasa hivi hawapo, wako vyuoni, wanaporudi wanaendelea, na wengine nao unakuta wametoka.
Ndio.
Kwa hiyo bado jahazi letu lina balance vizuri.
Haleluya.
Amina.
Na natamani pia kusikia kutoka kwako kwamba wewe una shughuli nyingi, unaimba?
Mimi naimba nyimbo za vitabu.
Hata wao wanazitengeneza nyimbo za vitabu wanaziimba.
Yeah, ndio maana
Wewe kwa nini usiimbe nao?
mimi napenda kuimba, nimeshaimba miaka mingi, lakini kazi zangu wakati mwingine zinanifanya kuwa nje muda mrefu, na ili kulinda ile hadhi ya kwaya ionekane wote tuko sawa mbele ya kanuni na sheria.
Naam.
Iwapo mimi nitakaa mwezi mzima sipo na wao wakiwa hawapo, tunataka wawepo, itaonekana kama hatupo sawa. Kwa hiyo mimi nabaki kama mwenyekiti na kuwasaidia wao kuendelea na uimbaji.
Naam. Una mipango gani zaidi kuhakikisha kwamba hawa wanakwenda mbali zaidi, ukizingatia kwamba sasa hata dunia inahitaji vijana katika kutumika kwa sababu wana nguvu nyingi zaidi?
Kwa kweli tunaenda mbali pamoja nao, mimi nao tunaenda pamoja, tunahakikisha kwamba wanapokuwepo si tu kwamba mazoezi ya nyimbo, lakini kiroho wanaendelea kukua ili waendelee kumjua na kumpenda Mungu hata wanapoenda katika maeneo mengine, wawe watu ambao wanamjua na kumtumainia Mungu.
Naam.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mimi nafanya pamoja nao na kanisa kwa ujumla. Tunaona upendo wa kanisa na jinsi ambavyo unaona uimbaji wetu tofauti na wengine, basi na sisi tunaendelea kuchukuliwa kama jinsi ambavyo tu.
Nafurahi sana Mzee Kakore kwa majibu yako mazuri ambayo ni ya kina lakini pia yenye mguso na majibu ambayo yana tahadhari kubwa. Ni mwenyekiti wa kwaya hii ya vijana ambaye nilikuwa nazungumza naye hivi punde, ameeleza mengi kuhusiana na uendeshaji wa kwaya hii na umesikia mwenyewe kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njoro mkoani Kilimanjaro, ni hapa mjini Moshi, ambapo hii leo vijana hawa walikuwa wanaadhimisha miaka miwili tangia kwaya hii imeanzishwa. Asanteni sana kwa kuja jamani, Mungu awabariki sana. Na sasa nimwite mchungaji Mgonja kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu hiki. Ninafurahi sana kuwepo nawe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kipindi hiki cha Lulu za Injili ambacho hii leo umekipata kutoka hapa katika kanisa ile Waadventista wa Sabato Njoro, ni katika mkoa huu wa Kilimanjaro hapa mjini Moshi. Katika kamera nilikuwa naye Abraham William ambaye leo hii amekuwa akifanya sisi wote hapa tuweze kuonekana. Na mimi jina langu naitwa Abel Sebastian Kinyongo, na sasa ni mwalike mchungaji Mgonja atupatie ombi la kuhitimisha kipindi chetu.
Baba, twakushukuru katika programu hii ya pekee ambayo ni vionjo kwa vionjo vinavyotuonyesha kile ambacho kitatokea wakati dhambi itakapokoma nasi tukiwepo katika makao ya amani. Asante kwa ajili ya programu hizi za vijana ambazo zimeweza kutukutanisha hapa, na sisi tumekusikia ukisema nasi kwa njia ya nyimbo, umetushawishi, umetutia nguvu. Jina lako twalitukuza sana. Twaomba baraka za pekee kwa ajili ya viongozi wa kanisa, hususan wazee wa kanisa, viongozi wa vijana ambao wameweza kuwatia moyo, kuwapatia hamasa na hasa kutimiza miaka miwili. Baba, jina lako nalitukuzwe sana. Mungu wa mbinguni, wewe unajua ya kwamba nilikuomba kwa namna ya pekee ili na sisi tuwe na chombo kama hiki cha radio na television. Leo nakushukuru kwamba umetupatia chombo hiki Hope Channel, pia na Morning Star Radio, vyombo ambavyo tunaamini ya kwamba vitaweza kuifanya kazi yako. Mwenyezi Mungu, twakushukuru sana. Sote kwa pamoja tuomba tupatie mshikamano na umoja ili tuimalize kazi hii na hatimaye tuingie katika makao ya amani mbinguni. Wakati kutano hili linapotawanyika, twakuomba kila mmoja akapate kutafsiri maudhui yaliyokuwepo katika nyumba hizi, ili hatimaye kilele chake sote tukafae kuimba ule wimbo wa pekee wa mbinguni ambapo Mungu mwenyewe ataimba. Baba, tusaidie tukahudhuria katika kutano hile. Sasa tunapotamatisha programu hizi, twajiweka wote mikononi mwako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Asante sana.
Namna kwa sasa, Mungu akubariki. Nikurudishe Dar es Salaam kwa mtangazaji Madu kwa mwendelezo wa kipindi hiki zaidi. Tukutane panapo majaliwa.
Maisha yangu yote ni kwako Mwokozi, nitakutukuza wewe muumbaji wangu. Shida hata upweke nazo changamoto, nitaimba sifa zako, taimba milele. Maisha yangu yote ni kwako Mwokozi, nitakutukuza wewe muumbaji wangu. Shida hata upweke nazo changamoto, nitaimba sifa zako, taimba milele. Nitaimba sifa zako, taimba milele. Talanta na vyote ulivyonipa Bwana, nina deni mimi kulipa hukumuni. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani. Talanta na vyote ulivyonipa Bwana, nina deni mimi kulipa hukumuni. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani.
Tamani imba sifa zako, tazama wameshalala, mimi nakusifu, nina deni kulipa mbele zako Bwana, nitaimba sifa zako, taimba milele. Wengi walitamani imba sifa zako, tazama wameshalala, mimi nakusifu, nina deni kulipa mbele zako Bwana, nitaimba sifa zako, taimba milele, nitaimba sifa zako, taimba milele. Talanta na vyote ulivyonipa Bwana, nina deni mimi kulipa hukumuni. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali bado pumzi imo ndani. Talanta na vyote ulivyonipa Bwana, nina deni mimi kulipa hukumuni. Niwezeshe Bwana kukutumikia, kungali